Lati Leitati sasa analilia serikali kuingilia kati suala la ukame katika kaunti yake haraka iwezekanavyo, kwani hali inazidi kudorora. Wakazi wamo hatarini kufa njaa kwa ukosefu wa vyakula na maelfu ya mifugo wakiendelea kuangamia. Hali hii ni sawia katika kaunti ya Kajiado kama anavyoarifu Ian Keitani.
Fika kiwango cha kutisha kaunti ya Samburu, hali ambayo imemlazimu gavana Lati Lelelit kuiomba serikali kuu kuingilia kati kuisaidia serikali yake kwa kutuma usaidizi wa vyakula.
We've committed ourselves to providing relief food in this very difficult time. It's an emergency for the whole country. Samburu is in the alarm stage, and we want to make sure that we rescue our people from the savages of drought. We want to ask the national government, all departments of national government, as directed by the President, William Ruto, to coordinate with us as the county government so that we can all play a role in helping our people through this drought.
Wakazi wa kaunti hiyo wamo katika hali duni mno, kwani familia nyingi zimeathirika kutokana na makali hayo yasiyobagua, watoto wachanga wakikosa mahitaji muhimu, sasa wakilia serikali ya Rais William Ruto kutuma usaidizi.
Tafadhali ni tunataka tusaidiwe, tunataka usaidizi sababu serikali inafaa kusaidia sisi sababu tumekosa chakula na maji.
Ile kitu inatuingiza ni hii jilali. Hizi ng'ombe zitakula wapi?
Hali hiyo imeenea katika kaunti ya Kajiado ambapo maelfu ya mifugo wamekufa njaa, ikikisiwa kwamba wafugaji wengine wamepoteza takriban mifugo 50 kutokana na makali hayo ya njaa. Ufugaji wa mifugo ukiwa ni nguzo kuu kwa wakazi wa maeneo hayo, wengi wao wamesalia katika hali ya upweke, wanawe wakiathirika zaidi, kwani wametumwa nyumbani kwa kutolipa karo.
Hii kazi ya kiangazi imechukua sasa kama ng'ombe yangu kama 50. Nilikuwa na wasichana ngapi secondary? Wawili, mmoja college na hata hajamaliza. Na hizi ng'ombe inakuwa kama ningekuwa ningeuza moja, ningekuwa nauza 70, 60 hivyo hiyo bei, lakini saa hii sina. Shida kubwa sana tuko nazo hapa. Hata watoto saa hii hakuna nini, hakuna chakula, wacha ng'ombe. Shule ni shida kupata pesa ya kulipa. Kwa hivyo hii ni kazi ambaye ni kubwa, isipokuwa kazi ya Mungu, lakini tunaona kama inawezekana, kama yuko msaada yoyote tunaanza kupatiwa, sababu tunaona kiangazi imekuwa imezidi sana.
Kina mama na watoto wameathirika zaidi, kwani wazee katika jamii hiyo wamegura na mifugo wao kutafuta malisho, wakiziacha familia zao nyuma kupambana na makali hayo ya njaa, wakitegemea wahisani ili kupata usaidizi wa vyakula.
Wamama ndio wameathirika sana na watoto, na sisi ndio tumeachwa nyumbani tukiwa hatuna chakula. So leo wale wamama wako hapa, tunashukuru Mungu maana watapata kidogo ambayo itawasaidia kwa siku zijazo.
Ian Keitani, LookUpTV.